Mi niko na Mwananchi hapa.
Mm.
Ehe, Mei Mosi 2026 na kilio cha gharama za maisha.
Mhm.
Ehe, maadhimisho kufanyika kesho sambamba na kupanda kwa nauli, huku bei za mafuta zikiwa zimepaisha bidhaa na huduma.
Okay.
Mm.
Wafanyakazi wapaza sauti wasubiri kauli ya serikali.
Gharama ya maisha ni kutokana na kidogo mafuta.
Kwa kwenye ukurasa wa 4.
Mm.
Wasomi UDSM walivyochambua ripoti ya Chande.
Mm.
Taka kujua wamechambuaje?
Mm.
Ukurasa wa 6 utakutana nayo.
Mhm.
Lakini safari ya Maulida com na alama Chadema iko kwenye ukurasa wa 36.
Mm. Yes, huyu alikuwa ni mwanachama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Chadema na vilevile wameelezea na wale ambao wamefanya naye kazi kwa muda mrefu humo.
Mm. Ndio. Mm.
Kuna mengi ambayo wameyaelezea humo.
Ndio.
Moto wakatisha maisha ya bibi wajukuu wawili
Mm. Mm.
Ni kule Arusha.
Arusha.
Arusha hiyo. I see.
Iko kwenye ukurasa wa 3.
Hatari sana.
Mimi naliweka kando.
Okay, gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii
Mm.
limeandika kilichojiri Oktoba 29, angalizo la wasomi. Ni mwendelezo wa taarifa huu kama ulivyojitokeza kwenye ukurasa wa mbele gazeti Mwananchi.
Mm. Mm.
Wanazuoni wachambua wasilisho la tume ya Jaji Chande kutoka watoka na zaidi ya hoja 50 za kufanyiwa kazi kurejesha umoja na mshikamano kitaifa.
Mm.
Ukurasa wa pili una undani wa taarifa hii. Wataalamu wanasema ziara ya Rais Ruto Tanzania mtaji kidiplomasia.
Okay.
Kutua Dodoma na hotuba maalum bungeni, ushirikiano wa kikanda kupewa msukumo, imeandikwa kwenye ukurasa wa 19 kama tulivyosikia jana bungeni.
Mm.
Taarifa imetolewa kwamba tunatarajia William Ruto, rais wa Kenya huyu, kuja kulihutubia bunge la Tanzania.
Mm. Kuja kulihutubia bunge itakuwa siku ya Jumanne.
Naam.
Yes.
Ukurasa wa 19 gazeti Nipashe utapata undani wa taarifa hii. Adaiwa kumchinja mwanawe kisa sio damu yake, watu 6 waungua katika ajali. Ni taarifa hizi ambazo zimeandikwa kwenye ukurasa wa 3 gazeti hili Nipashe.
Mm. Mm.
Kumekucha Mei Mosi, biashara Njombe saa 24, nyumba za malazi za jaa.
Mm. Mm. Maadhimisho ya Mei Mosi yanafanyika Njombe. Mm.
Ukurasa wa 4 umeandika undani wa taarifa hii.
Mambo ni hivi.
Mambo ni hivi.
Mambo ni moto. Vijana 1900 wafuzu vigezo mikopo ya serikali.
Mm.
Ile ya 10%.
Okay.
Kuna namna hapo vijana wameitumia fursa vizuri.
Ndio.
Ukurasa wa 4. Siri ya hii mikopo ni kuwa mwaminifu tu na kufanyia kazi kile ulichokiandika kwenye dokezo lako.
Kwenye dokezo lako. Naona ushapata.
Hapo ndo ukifanya hivyo tutakutana na wewe unatupa ushuhuda wa kile ulichokipata kwenye mikopo hiyo na kutoa hamasa kwa watu wengine ambao wanatamani kuingia lakini wanakuwa na mitazamo tofauti.
Mm. Yeah. Mm.
Niweke kando gazeti
Ninalo gazeti la Habari Leo hapa.
Gwiji la Habari Tanzania.
Gwiji la Habari Tanzania. Habari kuu inasema Samia anadi fursa 4 uwekezaji Belarus.
Okay.
Mikataba ya ushirikiano kiuchumi biashara yasainiwa. Uingereza, Afrika Kusini, UAE, China vinara uwekezaji Tanzania. Habari hiyo utaikuta ukurasa wa pili gazeti la Habari Leo. CCM yateua mgombea Isimani, na wanaowania EALA.
Mhm.
Ukurasa wa 7 utafahamu zaidi kuhusiana na habari hiyo. Jimbo la Isimani kidogo lilikuwa na ushindani,
Mambo yalikuwa ni mengi
Naam.
kura za maoni pale ushindani ulikuwa mkubwa sana.
pale, mkubwa sana.
Lakini mwisho wa siku kamati imefanya maamuzi, na hapa habari picha tunamuona mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa ambaye ni Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wakati wakiwa kwenye kikao hicho. Maandamano yanapogeuka vurugu, tafakuri ya haki za binadamu uchaguzi 2025. Utafahamu zaidi kuhusiana na taarifa hii ukurasa wa 4 wa gazeti la Habari Leo. Boti 7 kutoa huduma za afya visiwani, ukurasa wa 3 utaenda kufahamu zaidi.
Mhm.
Ruto kuhutubia bunge Jumanne ni mwendelezo wa taarifa hiyo.
Ni mwendelezo wa taarifa. Naam.
Kufahamu zaidi ni ukurasa wa 2. Faida za Rais wa Kenya William Ruto kuhutubia bunge la Tanzania zitakuwa ni zipi?
Naam.
Utaenda kufahamu zaidi. Unaweza kuwa unajiuliza rais wa Kenya tena afu Tanzania inakuwaje tena?
Eh, jamani.
Utaenda kufahamu kwa nini anahutubia. Makonda, maadili muhimu kukuza uchumi, ahimiza yalindwe kutekeleza dira 2050, mkakati waanzishwa. Habari hiyo utaikuta ukurasa wa 3 gazeti la Habari Leo. Nikimalizia, Maulida Komu afariki azikwa Unguja.
Mm.
Huyu ni huyo aliyekuwa mwanachama wa Chadema.
Kwa Chadema.
Okay.
Utafahamu zaidi ndani ya gazeti la Habari Leo.
Okay.
Mimi nimefikia tamati.
Bana, tuanze na Mwana Sports.
Okay.
Malizia.
Kata kiu ya michezo na burudani.
Kiko wapi?
Jamani, nilijua tu Njiti anachokitafuta.
Kiko wapi?
Kiko wapi?
Alijua mwandishi wa Mwanaspoti lazima kuna lugha ataitumia kwenye
Ataitumia.
Kiko wapi?
uandishi.
Okay.
Kiko wapi?
Kiko wapi?
Ah, ndugu zangu.
Ameweka na alama ya mshangao pale.
Oh,
Vipi?
jamani.
Simba yavunja mwiko wa miaka miwili.
Ndio.
Okay.
Pale chini kumewekwa sifuri au yai kwa moja.
Sufuria hiyo.
Oh, Karai. Mm. Si Frank Mnubi hapa atakuja baadaye.
Lakini atakuja lakini kuna hii ilikuwa ni muungano.
Na ndo mwenye lugha.
Lakini Mei 3 ipo nyingine pale inasubiriwa.
Sio mbali jamani. Kama kesho ni mosi,
Kesho ni Mei Mosi, bado siku mbili tu hiyo.
tujue kabisa ni Jumapili. Yaani tusiseme kwamba Mei 3, Jumapili.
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 Jumapili. Mbona kama msisitizo sana?
Maana ukisema Mei 3 mtu anajua miezi 6 ijayo.
Mtu anaweza kaona mbali.
Ni Jumapili.
Yaani tarehe 3 mwezi wa 5.
Leo Alhamisi. Sasa Jumapili.
Kesho tarehe 1 Ijumaa.
Jamani.
Jumamosi tarehe 2. Jumapili tarehe 3.
Haya, msikie Joti Ray kuhusu Hashim Kambi.
Okay.
Wamezungumza nini? Chukua nakala hapo ya Mwana Sports.
Mwana Sport.
Ligi kuu bara leo Alhamis ni Mbeya City na Mashujaa saa 10 na dakika 15
Okay. Saa 10:15 hiyo. Oh.
katika uwanja wa Sokoine. Hawana mambo mengi.
Hapo kwa kweli naona Njiti kidogo, yani moyo wake
Kiko wapi?
Umetulia.
ume.